TUPOKE Spirit.
Unapokuwa na mimi hakuna kusema TUPOKE Spirit. Ni Vitasa Brand.
Sipendi mambo yako kabisa.
Yale yote yaliyozungumzwa na mkuu inabidi miyazingatie.
Sijui mtakuwa mnanielewa?
Ndiyo dada Asma. Shanda ngeleko wewe.
Shanda ngeleko bibi yako.
Eti shanda ngeleko. Wewe binti ndio kilichokuleta hapa.
Vyote nilivyokuahidi sahau, hapa ni uchawi.
Sitaki kabisa kumshirikisha mwanangu mambo yake ya kichawi.
Mimi Asma.
Na hapa kwamba.
Na hapa kwamba.
Kwa hiyo fanya juu chini ukipata hicho kibuyu.
Sitoisaliti mizimu ya Tupoke.
Na hii siri itabaki kuwa ya kwako wewe na mimi. Sio nafanikisha alafu unanigeuka. Vitasa, tutaonana wabaya. Sitoisaliti mizimu ya Tupoke.
Piga magoti. Nzuru.
Nakuchukia na maanisha
nimekusamehe.
Ila usirudie tena.
Asante kwa msamaha wako.
Sijui mtakuwa mmenielewa.
Ndiyo mkuu.
Mizimu ya Tupoke juu.
Juu.
Tupoke juu.
Juu.
Tupoke.
Uishi milele.
Tupoke.
Uishi milele Tupoke. TUPOKE Spirit.
Sasa nimewaita hapa wote nikiwa na lengo moja. Utendaji wa kazi umekuwa ni dhaifu sana. Kwa sasa mmekuwa wavivu sana, kazi haifanyiki kabisa. Nataka kila mmoja wenu anipe sababu kwa nini hamfanyi kazi. Naongea na nyie. Kwa hiyo niko peke yangu hapa. Alafu kuna mtu anajifanya mpelelezi, nadhani anajijua, anajifanya kuwa Yuda, anajijua yuko hapa. Hakuna kitu kinachotokea kwenye ulimwengu huu mimi nisifahamu. Najua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo sasa kila mmoja wetu nitakiwa aape kiapo. Sijui mtakuwa mnanielewa?
Ndiyo mkuu.
Kila mmoja wenu lazima apokee, iwe anataka au hataki, ni lazima afuate masharti. Na yoyote atakayeenda kinyume na mimi, basi mwisho wake sio mzuri, hatakuwa na amani. Na sheria zetu lazima awe chakula, lazima aliwe nyama kama chakula tunachokipataga kila siku. Sijui mtakuwa mnanielewa?
Ndiyo mkuu.
Uchawi wa Tupoke juu.
Juu.
Uchawi wa mizimu ya Tupoke juu.
Juu.
Tupoke juu.
Juu.
Sasa ni muda wa kula kiapo. Asma. Mimi Asma.
Mimi Asma.
Na hapa kwamba.
Na hapa kwamba.
Sitoisaliti mizimu ya Tupoke.
Sitoisaliti mizimu ya Tupoke.
Tupoke juu.
Juu.
Mizimu ya Tupoke juu.
Juu.
Mtulu, mbona uitikii? Utaitikia peke yako. Tupoke juu.
Juu.
Mizimu ya Tupoke juu.
Juu.
Safi sana Mtulu, safi kijana. Asma, kamlete Malkia kutoka Tanga.
Sawa mkuu.
Karibu Malkia. Mrs. Tupoke, Malkia wa kichawi. Kuwa huru Malkia, na hawa ndo vijakazi wangu, watakusaidia kwa chochote utakachotaka, watakuongoza. Asma, kuwa na Malkia popote atakapoenda Malkia, na wewe uwe naye. Hiyo ndo roho yangu, huyu ndo kila kitu kwangu mimi. Tupoke, umenielewa?
Sawa mkuu.
Nashukuru kwa kuniletea mlisi wangu. Huyu ndo mlisi wangu wa baadaye. Tupoke,
Uishi milele.
Tupoke,
Uishi milele. Uishi milele Tupoke.
Sasa nadhani kikao cha leo mmekielewa.
Ndiyo, tumekielewa.
Yale yote yaliyozungumzwa na mkuu inabidi miyazingatie. Tupoke!
Uishi milele.
Tupoke!
Uishi milele Tupoke.
Sasa nadhani kila mtu anajua majukumu yake. Kwa hiyo Maimuna na Martina inabidi muende mkatafute kafara ya wiki na muilete hapa. Sijui mtakuwa mmenielewa.
Ndiyo dada Asma.
Kabla hamjaondoka, mkuu amenipa maagizo nimteue mtu mmoja ambaye atamfunza Nurfa uchawi. Sasa nateua mtu huyo mmoja. Salma, utamfunza Nuhu uchawi. Nadhani umenielewa.
Sawa dada Asma.
Maimuna na Martina, potea. Sasa tumebaki mimi na wewe. Mimi naondoka, naenda kwa Malikia. Wewe anza kumpa mafunzo Nuhu. Sina muda mrefu, nitarudi.
Sawa, nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Unachelewa nini sasa? Ondoka.
We binti, simama. Tupoke Spirit. We binti. Tupoke Spirit.
Ndo mishida ya mitoto ya mjini. Limenitumbulia mimacho kama mimi mamaye. Usinitumbulie mimacho na hiyo mimacho yako mikubwa utafikiri maguloli sijui yale ya nini. Hata kumfundisha bado ananitumbulia mimacho. He, aise, hii ni kazi. Yaani tumfundishe tumfundishe. Si wangeteua mtu mwingine? Kali samaki vile. Takutafuna, takutafuna mtoto. Mimi sio mama yako, usinizoee. Yaani mwenzio mwendo wa shengele shengele. Hata kitu kimoja sijamfundisha bado lipo. He, aise, shanda ngeleko wewe.
Shanda ngeleko bibi yako.
We mtoto wewe, wewe. Wewe ni wa kunijibu mimi hivyo? Yaani nitakufinyanga finyanga kama kichapati, yani nitakukanda kwanza za mandonga. Afu yani wewe nitakushika nikufinyange. Yaani nitakushika. Dada, sijali mtoto mzuri, umesikia? Yaani leo nitakufundisha vizuri. Nitakufundisha vizuri, usijali mtoto mzuri.
Nyamaza. Hii ndo kazi nilokupa? Eh? Ndo kazi nilokupa? Baada ya kumfundisha unamgombeza. Nimekupa maagizo ya kuja kumfundisha huyu uchawi. Matokeo yake unaanza kumgombesha. Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Watoto wa mjini ndivyo walivyo. Wewe unamkaripia huyu, unadhani atafanya anachokitaka? Kumbe wewe unijui vizuri eh? Eh? Mkuu akijua hili, unajua atatufanya nini wewe? Eti shanda ngeleko ndio kilichokuleta hapa, ndio kazi nilokupa hii. Nakuuliza, atatufanya nini? Ona, ona unachokifanya. Omba Mungu asijue. Tumekwisha. Utumie akili tatizo lako. Huyu unabidi uendelee taratibu. Watoto wa mjini ndivyo walivyo. Shanda ngeleko za mandonga ndio kilichokuleta eh? We mtoto wewe. Mimi ni nani yako? Nakuuliza, mimi ni nani wako? Nimekupa maagizo, unafanya unachokitaka wewe. Ndio nilichokuagiza? Haya ndo maagizo nilokupa? Naongea na wewe. Haya maagizo ndo nilokupa? Kiburi, huna mdomo, hujui kuongea, si ndio? Naongea na wewe, huna mdomo ama hujui kuongea eh? Sasa unataka niwapeleke kwa mkuu? Huna mdomo kunijibu? Naongea na wewe, nijibu. Nataka unijibu maswali yote nilokuuliza. Mjinga mmoja.
Kila siku umekuwa ukiniambia baadaye. Hiyo baadaye hadi lini? Au kwa sababu nilikuamini na kukuzalia mtoto?
Unajua mimi ni mwongo sana. Nilikuahidi mambo mengi sana. Nilikuahidi nina magari, mimi bilionea, nina hela. Lakini vyote nilivyokuahidi sahau. Na ninashukuru pia kwa kunizalia mlisi wangu. Yule ndo atakayebeba mamlaka yangu. Uchawi wa Tupoke. Hapa ni Tupoke. Hapa ni uchawi. Mizimu ya Tupoke imekufurahia sana. Mpaka sasa hivi bado nakupenda. Tulia uishi na mimi kwenye himaya ya kichawi. Nakuona sana. Ni mnyonge mnyonge sana. Shida iko wapi? Chochote unachotaka unapata. Na kama ulikuwa na mpango wa kuondoka, acha hayo mawazo. Ondoa akilini hayo mawazo feki. Hapa umefika kwenye himaya ya Tupoke.
Sipendi mambo yako kabisa. Tena sipendi. Tena sitaki kabisa kumshirikisha mwanangu mambo yako ya kichawi. Sipendi na kuchukia, na maanisha.
Nini kilichokufanya ukaanza kumgombeza huyu mtoto alioondoka?
Nisamee dadangu, nisamee. Yaani mimi sirudi tena. Kweli kweli kweli. Sirudi. Nisamee, usiende kusema ni kwa mkuu. Usiende kusema. Nisamee. Nisamee, niko chini ya miguu yako, nisamee. Nisamee mimi sirudi. Nisamee, yani niko chini ya miguu yako. Please naomba nisamee. Nisamee, nisamee dada. Nisamee, sirudi. Sirudi. Nisamee. Sirudi, niko chini ya miguu yako. Sirudi mimi kweli na hapa.
Ole wako urudie huu ushenzi. Unanisikia wewe? Nakusamee, lakini kwa sharti moja. Nyanyuka. Fanya haraka, nyanyuka. Nimekusamee kwa sharti moja. Kila nitakachokuwa nakisema ya kubidi ufuate, hata kama oda haijatoka kwa mkuu, ya kupasa ufuate kila nitakachokisema. Na hii siri itabaki kuwa ya kwako wewe na mimi. Hata ukiulizwa na mtu yoyote, sema haujui, nije niasikie. Naanza na wewe, unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Vizuri sana. Tupoke spiriti. Sasa hapa nimeshampata mtu wa kunisaidia. Tupoke spiriti.
Asma, Asma, haraka Asma.
Ndiyo mkuu, nimeitikia wito wako.
Asma, ni nini kinachoendelea na unipi taarifa? Ina maana haujui majukumu yako? Kwa nini Salma anamfokea mwanangu na hunipi taarifa? Sinaongea na wewe?
Samahani sana mkuu, ila nilishamuonya hatarudia tena.
Yule ndo mlisi wangu. Nadhani umenielewa.
Ndiyo, nimekuelewa mkuu.
Asma, jitahidi mwanangu apate mafunzo, apate mafunzo kamili. Na kuamini sana Asma. Kuwa makini. Tumeelewana? Tupoke spiriti. Nimewaita hapa nikiwa na yangu machache. Salma, piga magoti. Nataka unijibu maswali yangu kama ifuatavyo. Ni nini unachokifanya? Nahitaji maelezo yako.
Mkuu, naomba unisamehe. Najua nimekosea na hili halitojirudia tena.
Nimekusamehe Salma, ila usirudie tena. Umepewa kazi, fanya kazi. Hakikisha mlisi wangu anakuwa na nguvu zaidi. Fanya kazi kama Asma alivyokuelekeza. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa. Asante kwa msamaha wako.
Haya, nyanyuka. Maimuna, Martina, kafara leo mmeipata?
Ndiyo mkuu, kafara ipo tayari.
Safi sana.
Usiku lazima tule nyama. Nendeni mkafanye maandalizi. Sijui tutakuwa tumeelewana.
Ndiyo mkuu.
Tupoke juu.
Juu.
Tupoke juu.
Juu.
Tupoke juu.
Juu.
Tupoke.
Uishi milele.
Tupoke.
Uishi milele tupoke.
Tupoke spirit. Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama hiyo.
Nyama.
Mizimu ya tupoke.
Nyama.
Imepata nyama.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama hiyo.
Nyama.
Nyama tamu sana.
Nyama.
Nyama hiyo.
Nyama.
Maimuna na Martina, hongereni sana kwa kuleta nyama. Hongereni sana. Mizimu ya tupoke, pokeeni hii sadaka. Pokea. Leo tumepata hichi chakula. Chakula hichi ni sadaka kwenu. Damu hii ni sadaka tosha ya kuendelea kuimarisha nguvu zangu. Tupokee.
Uishi milele tupoke.
Tupokee.
Uishi milele.
Tupokee.
Uishi milele tupoke.
Tupoke spirit.